Wapitie kule kabisa.
Tembea, tembea, tembea.
Wakati wanaingia, tunaomba wazazi tuwapokee hawa watoto mikono, tukiwapa support. Tunawapokea mikono wakiingia, wakitoa kwa support mikono. Hawa ni watoto wavumbuzi wa umri wa miaka 4 mpaka 9 na wakiongozwa na Master Guide aliyehitimu Agnes pamoja na Mwalimu Jaki. Huku nyuma tunaona kikosi cha watafuta njia wakiingia, ambapo hawa ni watoto wa miaka 10 mpaka 15.
Tusimame tuimbe nyimbo vya vyama. Sisi wavumbuzi tatu. Siku zote tuwatafuta njia shujaa tatu. O A Y tatu.
Tufumbe macho tuweze kuomba. Yesu mfalme wa amani, tunakualika katika ibada hii ya leo katika pendo la Yesu Kristo. Amina.
Sabato njema. Basi niwakaribishe wenyeji pamoja na wageni katika sabato ya leo ambapo tunasema ni sabato ya induction. Maana yake ni sabato ambapo watu wanatoka katika madarasa yale ya vijana kutoka darasa moja kwenda jingine, na ambaye alikuwa bado kwenye watoto sasa anaanza kwenye madarasa mengine.
Karibisha mkurugenzi wa wavumbuzi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Sisi tutaenda kuelezea kuhusu nembo yetu ya chama pamoja na chama kinahusiana na nini. Ningependa kumkaribisha Dada Divine aje mbele na atuelezee.
Wavumbuzi inamaanisha kuimarisha familia kwa kumfuata kama muumbaji.
Nembo yetu ya wavumbuzi pia nembo yetu hii hapa ya wavumbuzi inaonyesha picha ya wazazi wakiwa pamoja na mtoto wao katikati na mbele kuna msalaba. Hii nembo inamaanisha kwamba wazazi wanatakiwa kuwachukua watoto wao na kuwaelekeza kwa Kristo. Kwa hiyo pia napenda kuhamasisha wazazi katika kanisa hili tuweze kuwasajili watoto wetu katika vyama, maana vitawasaidia wao kuimarika ndani ya Kristo. Lakini pia kama wazazi tunatakiwa na sisi tuwe mfano kwa ajili ya watoto. Siku kama hizi tunatakiwa na sisi tuwe ndani ya sare, kwa sababu watoto wanatuiga sisi kupitia matendo, maana sisi ndo tunaotakiwa kuwaelekeza mbele ya Kristo. Mungu awabariki.
Asante. Hao ni wavumbuzi. Sasa tunaenda kwa watafuta njia. Ninapozungumza hivi, watafuta njia wote naomba mjipange hapa nyuma, watafuta njia. Siku ya leo ni uzinduzi rasmi wa vyama wa madarasa kwa vijana. Kwa hiyo na hawa wanaokuja hapa mbele ni watafuta njia. Na kwa kuzungumza hivyo, ninazindua rasmi sherehe hizi za uzinduzi wa madarasa ya watafuta njia. Jamani, ninazindua rasmi. Amina. Sasa kwa kuanza, hapa mbele kama mnavyoona kuna mishumaa imepangwa, nadhani hamjaelewa bado inamaanisha nini. Tuna mshumaa huu mkubwa. Huu mshumaa mkubwa ni mshumaa wa roho ya kutafuta njia. Kwa kuzindua, ninaanza rasmi kwa kuwasha huu mshumaa. Amen. Mnasemaje? Na kwa kuwasha mshumaa huu tunawasha roho ya kutafuta njia kwa watafuta njia. Sasa na mshumaa huu unatufanya sisi watafuta njia tuwe na furaha, lakini tuwe watu wa matukio. Lakini mshumaa huu mkubwa unawakilisha mpango mzima wa chama cha watafuta njia. Na mishumaa hii mingine itawashwa kutoka kwenye mshumaa huu. Kwa kuanza, watafuta njia tuna madarasa 6. Na darasa la kwanza ni Rafiki. Rafiki mmoja, Golden. Rafiki atachukua mshumaa wa blue ambao ndo inawakilisha ni rangi ya darasa. Atauwasha huu mshumaa.
Anawasha mshumaa kuwasha roho ya kutafuta njia katika darasa lake. Mnasemaje? Amina. Na hawa marafiki wao wamejifunza kuwa majirani bora na marafiki wa Yesu. Tunaona hapa rafiki anawasha darasa, ajiandae mwenzi, mwanafunzi wa darasa la mwenzi. Mwanafunzi wa darasa la mwenzi yeye anawakilishwa na rangi nyekundu. Darasa lake linawakilishwa na rangi nyekundu, hivyo atawasha mshumaa wa rangi nyekundu. Washa huo. Naye anawasha mshumaa huo kuwasha roho ya kutafuta njia katika darasa lake. Mnasemaje jamani? Anafuata mwanafunzi wa darasa la mgunduzi. Mgunduzi anawasha mshumaa wa kijani ambao ni rangi ya darasa lake. Hawa wana miaka 12. Amewasha mshumaa wa rangi ya kijani kuwakilisha kuwasha roho ya kutafuta njia katika darasa lake. Anafuata darasa la msimamizi. Hawa wana miaka 13, wanawasilishwa na rangi ya grey. Japokuwa hatukupata huo mshumaa wa rangi hiyo, basi tutatumia huo mshumaa namna hiyo. Asante. Anafuata darasa la msafiri. Sasa msafiri ni wanafunzi wameenda shule, wako boarding. Kwa hiyo tutamuomba Master Guide mafunzoni Julius kwa niaba atakuja awashe mshumaa wa darasa la msafiri. Akijiandaa darasa la kiongozi. Na kiongozi pia ni mwanafunzi ameenda shule, kwa hiyo tutamuita katibu wetu Lucy atakuja kuwakilisha. Kuna mishumaa mingine haina rangi ya darasa husika, ni kwa sababu tulikosa rangi ya darasa husika, mtatuia radhi. Darasa la kiongozi. Na haya ndio madarasa ya watafuta njia. Tuna darasa la rafiki miaka 10, rangi ya bluu, lakini tuna darasa la mwenzi miaka 11, rangi nyekundu. Tuna darasa la mgunduzi miaka 12, rangi ya kijani, lakini tuna darasa la msimamizi miaka 13, na tuna darasa la msafiri miaka 14, na darasa la kiongozi miaka 15. Hayo ndio madarasa ya watafuta njia. Lakini japokuwa tumewasha mshumaa ambao unawakilisha roho ya kutafuta njia, bado sisi watafuta njia tuna sheria zetu ambazo sheria hizi zinasaidia katika chama chetu kutuongoza kama watafuta njia.
Sasa kwa kwanza, sheria namba 1, unakuja unawasha mshumaa wa kwanza pale. Sheria namba 1 unaisema?
Kushika somo la asubuhi na kuomba.
Amina. Kushika somo la asubuhi na kuomba. Hii inatukumbusha watafuta njia ya kwamba tunapaswa kuwa watu wa ibada, lakini tunapaswa kuwa watu wa maombi na kusoma neno. Akijiandaa sheria namba 2.
Kufanya bidii katika mambo yote.
Sheria namba 2, kufanya bidii katika mambo yote. Hii inatukumbusha watafuta njia kutimiza majukumu yetu na kuwa na juhudi katika majukumu yetu. Akijiandaa sheria namba 3. Sheria namba 3,
Kutunza mwili wangu.
kutunza mwili wangu. Hii inatufundisha watafuta njia kuwa na kiasi, lakini ili tuwe na afya iliyo bora. Sheria namba 4,
Kuwa na moyo safi.
kuwa na moyo safi. Hii inatukumbusha watafuta njia kutokutenda dhambi. Sheria namba 5,
Kuwa na adabu na utii.
kuwa na adabu na utii. Hii inatukumbusha watafuta njia kuwa wenye fadhili na wenye kuwafikiria wengine, tukiwaheshimu wakubwa kwa wadogo. Sheria namba 6,
Kufanya kazi ya Mungu.
Sheria namba 6, kuheshimu.
Kuheshimu nyumba ya Mungu.
Sheria namba 6, kuheshimu nyumba ya Mungu. Hii inatukumbusha watafuta njia kuwa na kicho katika ibada, lakini pia inatukumbusha watafuta njia kutulia na kuwa wasikivu katika ibada. Sheria namba 7,
Kufurahi daima.
kufurahi daima. Hii inatukumbusha watafuta njia kuwa changamfu na wenye furaha katika maisha yetu tukimtegemea Mungu. Sheria namba 8.
Kufanya kazi ya Mungu.
Sheria namba 8, kufanya kazi ya Mungu. Hii inatukumbusha watafuta njia kushiriki katika utume, lakini kwenda kufanya kazi ya Mungu. Na hizi ndizo sheria ambazo zinatuongoza watafuta njia katika chama chetu. Inatosha, inatosha. Namna hiyo. Sasa hizi ndio sheria 8 za watafuta njia, lakini pia tuna ahadi. Watafuta njia tuna ahadi. Ahadi ya watafuta njia. Ahadi ya watafuta njia ina vipengele 7. Kipengele cha kwanza kinasema kwa neema ya Mungu. Mshumaa. Kipengele cha kwanza kinasema kwa neema ya Mungu. Hii inamaanisha kwamba ninapomtegemea Mungu anaweza kunisaidia, ndipo ninaweza kufanya yaliyo mapenzi yake.
Na kipengele cha pili kinasema nitakuwa mpole. Nyingine. Kipengele cha pili kinasema nitakuwa mpole. Hii kumaanisha kwamba nitashinda ulimwengu mwovu, lakini pia nitaweka maisha yangu safi kwa maneno na matendo yatakayowafurahisha wengine. Kipengele cha tatu kinasema nitakuwa msafi. Nitakuwa msafi. Hii inamaanisha kwamba nitakuwa mwenye kujali na mwenye fadhili kwa wanadamu wengine, lakini pia kwa viumbe vyote vya Mungu. Kipengele cha nne kinasema nitakuwa mkweli au mwaminifu. Nitakuwa mkweli au mwaminifu. Hii ikimaanisha kuwa nitatafuta kuelewa maana ya sheria ya watafuta njia na nitakuwa mwaminifu katika yote. Kipengele cha tano kinasema nitazishika sheria za watafuta njia. Kila mtafuta njia anapaswa kuzishika sheria na kuzitenda sheria za watafuta njia kama tulivyozisikia. Kipengele cha sita kinasema nitakuwa mtumishi wa Mungu. Hii inamaanisha kuwa nitajitolea kumtumikia Mungu. Lakini kipengele cha saba inasema nitakuwa rafiki wa wanadamu. Na hivi ndivyo vipengele saba vya sheria ya watafuta njia, vya ahadi, amini samahani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na baada ya hapo tuna nembo yetu ya chama cha watafuta njia. Nembo ya chama cha watafuta njia. Mtafuta njia huyu ataenda kuielezea nembo ya chama cha watafuta njia.
Bwana ni mwema wakati wote. Leo nitaelezea maana ya nembo cha chama cha watafuta njia. Rangi nyekundu inawakilisha kafara ya Yesu aliyoitoa msalabani. Rangi nyeupe huwakilisha usafi. Rangi ya bluu huwakilisha utii. Rangi ya njano huwakilisha ubora. Pembe tatu huwakilisha Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pembe tatu iliyogeuzwa huwakilisha mafundisho ya Yesu aliyotoa huku duniani ambazo ni tofauti na mafundisho ya ulimwengu. Upanga huwakilisha Biblia na ngao huwakilisha ulinzi wa Mungu. Amina.
Amina. Mnasemaje kanisa? Induction Day 2025. Nitume nami nitakwenda. Sasa hivi ndivyo chama cha watafuta njia kinavyoonekana. Tuna roho inayotafuta sheria za watafuta njia na tuna ahadi ya watafuta njia. Lakini pia tulipaswa kuwa na bendera ya watafuta njia upande huu ambayo iko pale nje mtaiona. Hii inatutambulisha sisi watafuta njia, na tulipaswa kuwa na bendera ya taifa ambayo inawakilisha uzalendo, sisi ni Watanzania. Na kwa kusema hivyo tutawakaribisha watafuta njia wapya ambao ni miaka 10, ni wageni katika chama chetu cha watafuta njia. Na kwa ukaribisho huo tunamkaribisha mgeni wetu aje atukaribishe watafuta njia wapya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliopo mbele yenu ni watoto ambao walikuwa katika chama cha wavumbuzi na wamekamilisha madarasa yao. Sasa wanatoka kutoka chama cha wavumbuzi wakielekea katika chama cha watafuta njia. Tutaanza na Collins Mseti. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anafuata Georgina. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Atafuata Christabella. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na hawa waliobaki wao pia wamependa kujiunga na chama cha watafuta njia. Basi tungependa waweze kupata mkono wa baraka. Sara na Derek watakuja kumpa mkono mgeni rasmi, na labda hii inaweza kuwa chachu kwa wazazi wengine tuweze kuwaleta watoto katika chama cha watafuta njia. Hawa watakuwa ni wanafunzi wetu wapya na mwalimu wao watakuwa na mwalimu Tupokigwe Moyo, MG Tupokigwe Moyo. Basi Bwana awabariki.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na huu ndio mwisho wa induction ya watafuta njia. Nitamkaribisha kiongozi wa mabalozi. Karibu.
Bwana ni mwema kanisa na wakati wote. Baada ya watoto kutoka katika chama cha watafuta njia, tunaingia kwa mabalozi ambao sisi ni kuanzia miaka 16 mpaka 22. Kwa hiyo hapo kwenye huo umri ndio ambao sisi mabalozi tupo. Kama unavyotuona, hii ndio logo ya idara yetu ya mabalozi. Mbele yangu ni balozi ambaye atatuelezea wanajifunza nini katika chama cha balozi.
Katika chama cha mabalozi hatujifunzi pia nishani kama madarasa ya nyuma. Sisi tunajifunza moduli ambazo zinatujenga zaidi namna ya kuishi katika jamii na pia kukua zaidi Kikristo. Tunajifunza moduli 7 ikiwemo wanafunzi, uongozi, uinjilisti, silka na mahusiano.
Asante, na mkaribisha kiongozi wa vijana wakubwa.
Okay, nitakwenda kuelezea logo ya mabalozi. Mitambo, naomba mnisaidie tupate logo ya mabalozi. Logo ya mabalozi ina picha ya msalaba Biblia na pia ipo katika umbo la duara. Umbo la duara ikiwakilisha dunia nzima, na huo msalaba ni kwamba injili ya wokovu ihubiriwe ulimwenguni kote, na hiyo Biblia ni kwamba neno la Mungu limefunuliwa kwa wote, hivyo kila mtu anapaswa kupelekewa ujumbe huo. Na pia kama tunavyoona chini kuna mwanga wa orange kidogo, juu unaenda kuwa wa njano. Huo unawakilisha pambazuko, ya kwamba tumaini kubwa lililoko mbele yetu ni pambazuko ambapo Kristo atakuja na kutakuwa na dhambi tena.
Asante, namkaribisha Brian, huyu akiwakilisha vijana wakubwa YA.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Na mbele yangu ni logo ama nembo ya vijana wakubwa. Ni chama kuanzia umri wa miaka 23 pale mabalozi anapoishia miaka 23 miaka 35. Na logo ni chama cha Adventist Youth AY ama kwa sasa inajulikana kama Young Adults. Na katika logo hii tunaona hapa tuna ujumbe wa malaika watatu ambao kama vijana wakubwa tunapaswa kuhubiri katika ulimwengu mzima, na ndipo tunaona hii ishara ya ulimwengu huu mzima. Lakini pia kuna msalaba hapa katikati kuonesha ni ujumbe wa wokovu ambao tunatakiwa kuhubiri. Ndivyo kwa ufupi sana logo ya vijana wakubwa inachomaanisha. Bwana mwema. Asante.
Asante, na kwa ufupi hayo ndio maelezo ya vyama vyote vya idara ya vijana. Lakini katika YA tuna madarasa mawili, Master Guides na SYL. Nikisema Master Guide namaanisha kiongozi mkuu, lakini nikisema SYL namaanisha kiongozi mwandamizi. Na hapa tuna program fupi ambayo iko mbele yenu. Namkaribisha Vincent Mlema, kiongozi wetu, aendelee na program hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mmepoa kama sio siku ya vijana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath, happy day, Induction Day 2025. Induction Day 2025. Bora kama mko tayari kwenda. Induction Day 2025. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sabato hii ya leo. Ni siku maalum ya kuwatambua vijana. Vijana mjisikie mnapendwa sana na kanisa, na kanisa liko tayari kuandaa kufikia njozi zenu. Wao hapa pamejaa wazee, wazazi, vijana wenzenu wote. Ni chance ya wewe kukuendeleza kutoka hatua moja mpaka nyingine. Hebu tutumie hizi fursa. Ni sehemu ya makimbilio, ni sehemu ambayo ni salama. Hakuna sehemu nyingine salama isipokuwa kanisani. Sasa programu inayofuata ni programu ya kikosi kile kilichokwenda kule Mlali, ambapo Master Guide mafunzoni mwa mwaka 2024 na wale waliohitimu mwaka huo huo 2024 na wale watakao kwenda kuhitimishwa hivi karibuni, na Master Guide ambao walihitimu nyuma, tumeonelea ni vyema tukafanya jambo kwa mentor wetu ambaye alikuwa karibu na sisi bega kwa bega. Tunajua ni wengi walikuwa nyuma yetu, lakini kuna yule ambaye tulikuwa tunamuona yuko karibu nasi, na tumeonelea ni vyema tukampatia kitu kwa ajili ya kuonyesha moyo wa shukrani. Hivyo basi, ningeomba wazee pamoja na mgeni wetu mhubiri wapite hapa mbele wakati tunakwenda kumzawadia yule mentor wetu ile zawadi. Sasa kikosi kile mnakaribishwa.
Mtu huyo si mwingine ni Elder Jonas Mwapwele. Huyu tunamuita role model. Ukiwa kwenye idara ya vijana huwezi kuelewa, ukiwa nje ya idara huwezi kuelewa mpaka uingie. Utakutana naye na wakati wote atakutia moyo. Wakati mwingine akiona unalegea legea atakuwa mkali, ili mradi tu ufikie malengo yako. Hivyo basi mzee, vijana hawa wanakushukuru sana na nakuomba uendelee na kuwa na moyo huo huo. Na Master Guide mafunzoni, SYL mafunzoni, na wale ambao wanatarajia kujiunga, mjue kwamba wote hapa, wazee wote hapa wako tayari kwa ajili ya malezi. Mimi binafsi nilibahatika mwaka jana, na ndio maana mnaona napendeza na wengine wanaona wivu. Muone wivu mtakatifu. Basi atakwenda kumkabidhi mgeni rasmi ambaye ndiye atakwenda kumkabidhi mzee Jonas hiyo zawadi. Pia atashikwa mikono na hawa wazee pamoja na Master Guides waliohitimu hapa mbele na wale watakaohitimu hivi karibuni. Lakini pia naomba tupate picha moja safi ya ukumbusho ambayo itawekwa kwenye kumbukumbu zetu za idara ya vijana kwamba tukio hili limefanyika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliopo mbele yenu ni Master Guides waliohitimu pamoja Master Guides ambao tunatarajia kuhitimu mwaka huu mwanzoni. Tumeamua kutoa hii token ya appreciation kama ishara ya upendo na kumshukuru Elder Jonas kwa ushirikiano aliotuonyesha pekee kwa mwaka jana. Ndio kuna wakati tulikuwa tuna disappoint, lakini bado aliendelea kutushikilia. Na kanisa mwaka jana Disemba Mlali walibarikiwa kuongeza Master Guides wengine wanne. Mnasemaje? Ambaye alikuwa ni Master Guides Witness Josephat, tafadhali naomba upunge mkono. Master Guide Tupokigwe Moyo, Master Guide Agnes Daniel pamoja na mkurugenzi Agnes Ngeni, sorry, na mkurugenzi wetu wa idara ya vijana mwaka huu Vincent Mrema. Bwana ni mwema. Token hii inasema, token represented to MG and SYL Jonas Mwapwele. We are more than grateful for your unending support throughout our Master Guide course. The inspiration you gave us will continue to live in our hearts. To more years of serving the Lord. Bwana abariki.
Master Guide msiondoke, mhakikishe mmepata ile picha. Atasimama mbele yao na mzee Jonas atasimama katikati ya Master Guides hapa. Mzee Jonas atasimama katikati hapa. Yes. Na mimi nisisahaulike. Basi asanteni, asanteni sana kwa kipindi hicho. Haya. Niwaibie tu siri, wote hao ni Master Guides. Kwa hiyo Master Guides ambao bado Master Guide ambao bado hamjaoa, hatujaoa.
Basi tufikiriane Master Guides kwa Master Guides kwa sababu tunajua. Sasa niwakumbushe kuna fomu ambazo zimegawanywa huko ni kwa ajili ya usajili. Naomba hizo fomu zijazwe kwani hatutatoka nazo nje. Viongozi watavikusanya milangoni huko, zote zitarudi idarani kwa ajili ya usajili. Naomba tuzijaze kwa uaminifu. Mzazi, kama una mtoto wako ambaye yuko Adventurer PF, naomba uwasajili. Hizo fomu zimegawanywa huko. Basi karibuni